Serikali kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi imevunja mkataba wa hati ya makubaliano ya ununuzi wa vifaa vya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wenye thamani ya shilingi trilioni 1.052 ambao ulisainiwa na aliyekuwa Kamishna Jenerali wa jeshi hilo Tobias Andengenye na kampuni ya Rome Solution.co Limited kwa niaba ya jeshi hilo. Mwanahabari wetu Shaban Tole anayo taarifa zaidi.
Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mheshimiwa George Simbachawene akizungumza katika ofisi za wizara hiyo zilizopo mji wa kiserikali Mtumba jijini Dodoma amesema baada ya kupitia hati ya makubaliano ya mkataba huo yaliyofanyika tarehe 22 Agosti 2019, serikali imeona haina haja ya kuendelea na makubaliano hayo na kuongeza kwamba mkataba huo umekiuka matakwa ya kisheria.
Lakini mkataba wowote unaoingiwa lazima uingiwe na pande ambazo zina tunasema competent, yani kwamba pande ziwe zina sifa ya kuingia mkataba. Sasa kulikuwa kuna shida kidogo kwamba hata aliyekuwa anaingia ule mkataba, kwa maana Kamishna Jenerali wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji hakuwa na sifa ya kuingia mkataba kwa mujibu wa sheria za nchi, kwa sababu sheria za nchi, kwa mfano iko sheria ya misaada, mikopo na dhamana, ambaye mwenye kuweza kuingia mkataba wa aina hiyo na kampuni au na nchi nyingine ni waziri wa fedha.
Katika hatua nyingine, Simbachawene amesema kuhusu baadhi ya vifaa vilivyowekwa kwenye mkataba huo yakiwemo magari ya zimamoto, serikali imeshaanza mawasiliano na shirika la kutengeneza magari ya Nyumbu Kibaha kutengeneza magari hayo.
Kwani hayakuwa na tija kwa nchi, na hivyo serikali ikaamua kuvunja makubaliano hayo mnamo tarehe 12 mwezi Februari mwaka 2020. Kwa maelezo hayo, napenda kujulisha umma wa Tanzania kuwa makubaliano yaliyokuwepo awali kati ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji na kampuni ya Rome Solution Company Limited hayapo na yalikwisha vunjwa na pande zote mbili kuridhia kuvunjika kwake. Aidha, baada ya kuvunjika kwa makubaliano hayo, hakuna hasara wala madai yoyote ambayo serikali inadaiwa au itadaiwa kwa sababu mkataba umevunjika na pande mbili zote zimekubaliana.
Mnamo tarehe 23 mwezi wa kwanza 2020, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli akizindua nyumba za askari magereza Ukonga jijini Dar es Salaam aliagiza kufanyika uchunguzi juu ya mkataba huo na baadaye kuwaondoa kwenye nafasi zao aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani Kangi Lugola na aliyekuwa kamishna jenerali wa Jeshi la Zimamoto Tobias Andengenye. Nikiripoti kutoka Mtumba jijini Dodoma, Shaban Tole, ITV.